Kuzinanga tutambe, kumira mashiyananga.
Kufika kuungana na nyie kwa sababu ya ratiba zilikuwa nyingi.
Mimi naitwa Mzee Pascal Paulo Mabuye. Ni mzee ambaye nina watoto wanaelewana na huyu diwani. Kwa hiyo alinialika na mimi kwenye sherehe hii ya ubatizo wa watoto wake. Kwa hiyo nimeshafika hapa katika sherehe ya kusherehekesha watoto wake kwa saa leo wamebatizwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu hii ni furaha kubwa sana kwa diwani na familia yake nzima. Kwa sababu yeye ni kijana ambaye tulichagua awe ni diwani wetu hapa Kabanga, ningeomba sana sana tusherekee hii hawa mapacha tuwasherekee, kwa sababu tumtie moyo na yeye kwamba na yeye ni mtoto wetu hapa, aweze kuwa na nguvu ya kuishi vizuri na familia yake.
Kazi.
Kwa majina naitwa Esther Yombe. Nimekuja hapa kwenye sherehe ya watoto wangu. Mimi ndio mama yake na mzaa Chema Evodia Emmanuel Dida Mtula. Ninafurahi kupata watoto mapacha na leo wamebatizwa.
Kwa jina naitwa mama wa Dickson, mama wa Unyala, mama wa Micharuko, mama wa Heka Heka. Mimi ni jirani wa mama wa Dida aliyopata wajukuu mapacha Kurwa na Doto. Jamani, tuna furaha sana.
Mwalimu Kabusi ni jirani wa mama aliyepata mapacha wawili. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana, tumekuja kumsindikiza mama jirani mwenzetu kwa ajili ya kuwashika wajukuu.
Mimi kwa jina naitwa Grace Fredrick Moshi, kwa jina lingine naitwa Mama Doris. Nakaa Kimobwa, maeneo ya Kimobwa. Kiukweli leo na furaha sana, furaha kubwa sana moyoni mwangu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu mdogo wangu kupata mapacha wawili, Brai na Brighton. Ni jambo la ni kitu cha pekee sana kupata mapacha. Wengine hatuna, mimi kama dada yake sina mapacha, lakini yeye Mungu kamtunuku kapata mapacha. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahia, ni siku ya kushangilia, ni siku ya kucheza mziki kama nini. Jamani, mimi sina zaidi ya hayo. Pia nawakaribisha wageni waalikwa wote. Mimi napenda sana wewe kama Wajina. Wajina nilikuwa nakusikia tu, nilikuwa sikufahamu kama wewe ni Wajina. Lakini leo nimeshuhudia kukuona. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante.
Kwa majina naitwa Evans Lucas Buchonko, diwani wa kata ya Msambara na mwenyeji wa mtaa Mlinda hapa Kabanga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunifikisha siku ya leo nikiwa mwenye afya na mwenye nguvu na mwenye akili pia, kwa sababu ni wengi sana ambao hawajabahatika kuona mwaka huu 2021, lakini kwa mapenzi yake aliyeko juu tumeweza kufanikisha kufika mwaka huu 2021 kwa mapenzi makubwa, tena kwa bashasha ya hali ya juu. Lakini pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha Pasaka hii ya mwaka 2021 nikiwa na mapacha wawili wa kiume, Brian na Brighton, ambao niliweza kuwapata au mke wangu aliweza kujifungua tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021, siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo kwa mapenzi yao ambayo Mwenyezi Mungu alinitendea, nimeona si busara hawa watoto hawa watoke nje na wabatizwe bila kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nimejibana bana, Pamoja na kwamba uchumi uko namna hiyo, walau niwafanyie tafrija ndogo watoto wangu ili pia iwe ni kumbukumbu kwao katika maisha yao ya hapa duniani. Lakini pia iwe ni sehemu yao ya kuwakaribisha katika Kristo ulio mtakatifu, ili pia waweze kukua katika neema ya kumjua Mungu. Lakini pia nashukuru wananchi wa Kabanga na maeneo jirani wameweza kuja kunipamba ndugu yao kama unavyoona hivyo, na furaha kubwa sana na bashasha la hali ya juu. Pamoja na ndugu zangu wa Kimombwa wametimka kwa wingi hapa katika ukumbi huu kama unavyoona. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mapenzi yao, kwa mapokezi yao makubwa, na nina imani kwamba familia hii sitailea peke yangu, bali nitashirikiana na wanandugu hawa katika kuwalea wanafamilia wangu katika malezi yanayopendezayo Bwana. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu na naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwapa afya njema, waendelee kuwa pamoja na familia hii, wasinichoke, wasiniache, kwa sababu bila wao mimi sio mimi, si lolote. Kwa hiyo tuendelee kuombeana katika maisha ya kila siku hapa duniani, kwa sababu maisha hapa duniani ni mafupi. Kwa hiyo waendelee kushikamana na familia yangu katika matukio yote mbalimbali ambayo yalikuwa yanajitokeza katika hali halisi ya hapo ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na tukio la furaha siku ya leo, lakini nimevaa suti nyeusi kuendelea kumwenzi Rais Magufuli kwa sababu alikuwa ni role model wangu katika utendaji wake wa kazi. Kwa Mwenyezi Mungu ampokee huko aliko ili aendelee kutuendelea makazi mema, kwa sababu yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake. Baada ya hayo, ndugu yangu, nikushukuru pia na wewe Wajina kwa kuwa unajua tukio hili utakwenda kurusha katika mazingira mazuri, kuifanya dunia ijue tukio hili, ili hata wengine ambao hawajawahi kufanya mambo kama haya basi waweze kuvutika na kushawishika kuwafanyia watoto wao masuala kama haya, kwa sababu yanapendeza Mungu na matukio ambayo pia yanakuweka katika jamii, kufanya kwamba uko karibu na jamii kwa uharaka zaidi.
Ninamshukuru Mungu kwa kunizawadia watoto mapacha wa kiume. Huu ni uzao wangu wa pili. Uzao wa kwanza ni mtoto wa kiume pia anaitwa Ivan. Uzao wa pili ni wa kiume pia. Kuru anaitwa Brian na Doto anaitwa Brighton.